Unajua kuwa mshindi ni sifa muhimu kuliko kuitwa Mkristo? Napenda ufahamu kwamba unaposoma maandiko utaona kwamba Bwana Yesu hajawahi kutuita sisi Wakristo, lakini alichokikazia zaidi ni jinsi gani watu wanaomfuata au wafuasi wake wafanywe kuwa wanafunzi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu hawa wanaweza kuwa washirika au washarika kama wanachama tu wa kikundi fulani ambao wanahitajika sasa miongoni mwao waandaliwe waweze kuwa wanafunzi wa Yesu. Na utaona kwamba wale wanafunzi wa Yesu kipindi hicho cha kanisa la kwanza walitambulika kama watu wa njia ile. Ukisoma katika Matendo ya Mitume utaona neno njia likiwa limeandikwa kwa herufi kubwa kwamba ni kikundi cha watu ambao walimwamini Yesu na wakajitenga na dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo waliitwa njia, njia ile. Na watu ndio ambao Sauli ambaye ni Paulo baadaye alikuwa akiwatafuta sana kuwaua kwa sababu walikuwa wako kinyume na dini ya Kiyahudi. Lakini ukifuatilia sana utaona kwamba wale watu sasa walipofika kipindi wako katika kanisa la Antiokia ndipo wakaanza kuitwa Wakristo wakati huo. Kwa hiyo watu waliwaona kwamba hawa watu sasa wanafanana na Kristo, wanatenda matendo yanayofanana na Kristo, mpaka wakawaita Wakristo. Na tulivyoendelea mbele utaona kwamba hili jina linaendelea kubadilika baada ya kuonekana kuna Wakristo ambao bado hawajampa Yesu maisha yao kipindi chetu. Kwa hiyo pakatokea majina, ingawa alianza kama kwa kejeli ya walokole, ambalo neno hili lilianzia Uganda, lakini lilikuwa na maana kwamba kuna watu sasa wameenda hatua nyingine. Na ndio maana unafika mahali unasema hawa ni walokole. Lakini katika walokole pia pametokea kwamba kuna walokole feki na walokole wa kweli. Kwa kadiri tunavyoendelea utaona kwamba jina linabadilika kutokana na watu wanavyobadilika kwa kitabia, kuonyesha kwamba jina si la muhimu kama wewe kushinda dhambi, wewe kumshinda shetani na kushinda maisha ambayo hayampendezi Mungu. Ukifuatilia, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, utaona kwamba katika makanisa yote hakusema kwamba watu ambao watapata baraka za Mungu, wataingia mbinguni, watapokea miujiza ya Mungu na mambo mbalimbali. Hakusema kwamba ni Wakristo, alisema ashindaye. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kushinda ni jambo la muhimu zaidi kuliko kupewa jina. Kuna watu wenye majina ya kuitwa hai lakini wamekufa. Nakumbuka kwamba neno la Mungu linasema hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Kwa hiyo kama wewe una jina zuri, hata kama una jina zuri la kidini au una dhehebu zuri la Kikristo, hiyo peke yake haitakusaidia kwa sababu anachokitafuta Bwana ni kwamba uweze kushinda. Ndio maana akasema ashindaye nitampa ile mana, ashindaye atapewa hiki na kile. Kwa hiyo la msingi kwetu sio sisi kujiita au kuitwa Wakristo, zaidi sana ni uhusiano wetu na Bwana Yesu na jinsi ambavyo tunashinda dhambi na kuishi katika kusudi la Mungu. Na kwa namna hiyo tutakuwa ni kanisa lisilo na ila wala kunyanzi wala mawaa ya aina yoyote, ambalo ndilo linatarajiwa kuwa kanisa tukufu litakalokwenda kunyakuliwa siku ya mwisho. Mungu atusaidie usoma maandiko au maandishi mbalimbali kupitia ujumbe huu ili uweze kuelewa vizuri zaidi kwamba kumbe kushinda ni muhimu zaidi kuliko kuitwa Mkristo. Mungu akubariki.